Kwamba tulikuwa wengi tumejikabidhi kwa mizimu, lakini sasa tumejikabidhi kwake Mungu Baba. Sawa eh? Hakuna tena ambaye atajikabidhi kwa mizimu. Wengine tulikuwa tumejikabidhi kwa nyoka, wengine tulikuwa tumejikabidhi kwenye milima, wengine tulikuwa tumejikabidhi kwenye mito, wengine tulikuwa tumejikabidhi kwenye bahari, wengine tulikuwa tumejikabidhi kwa miti, wengine tulikuwa tumejikabidhi kwa watu, lakini sasa wote tumejikabidhi kwa Mungu Baba. Kwa hiyo naomba basi kila mmoja apaze sauti amwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya utawala wa amani kukamilika, kwa sababu sasa Mungu Baba ndiye anayemiliki na anayetawala, ndio mwenye enzi, ndio mwenye nguvu. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya hapo ulipotufikisha. Tunakushangilia, maana ni wewe uliyeyatenda yote haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa eh. Nataka kuona una furaha. Ibada kama hii mfano wake umewahi kufanyika, lakini iliinuliwa wakati Mungu Baba hajaweka miguu yake yote chini, na bado kulikuwepo na madhabahu ya pembe nne, lakini sasa kuna madhabahu yake ya mduara ili aone kila mahali. Sema imekuwa kubwa eh? Kwa hiyo basi nataka tumshukuru Mungu kwamba ndani ya uumbaji wote anaona kila moja, anamwelekeza kila moja anayependa, lakini sawa eh? Jana tulianza kujikabidhi kwake, na wale ambao jana hawakuwepo tutaendelea sasa hivi. Sema imekuwa kubwa eh? Kwa hiyo basi kilele hiki kimoja ndicho kinachoondoa miungu mingine yote, sawa eh? Kilele hiki kimoja ndio kinachoondoa mila na desturi zote zilizokuwa zinaabudiwa. Uitike vizuri vizuri. Kilele hiki kimoja ndicho kinachosababisha amani iwepo, kwa sababu kuna miungu mingine ilikuwa ni ya vita, mingine ilikuwa ni ya vurugu. Kwa hiyo Mungu aliyepo ni wa amani, sawa eh? Jamani, sawa eh. Alipokuwepo Mwenyezi bado wengine walikuwa na miungu mingine. Ni kweli sio kweli? Alipokuwepo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, bado miungu mingine walikuwepo, sawa eh? Kwa hiyo hata alipokuwepo Mungu Yesu miungu mingine bado ilikuwepo, lakini amekuja Mungu Baba ameondoa miungu mingine yote. Naomba upaze sauti kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Oh, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umezidi kututendea. Mungu ajabu unayestahili kuabudiwa, Mungu ajabu unayestahili kutukuzwa, Mungu ajabu unayestahili kuhimidiwa. Tunakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea katika wiki hii. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakupigia makofi kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe, kwa damu yako imekuwa. Naomba upaze sauti kubwa pamoja na mimi, halafu nitakupa nafasi uje sasa, wewe ambaye jana ulikuwepo sana, kujikabidhi kwa Mungu Baba. Ni kitu kimoja tunakiomba msifanye. Naweza nikataja majina ila si sawa. Jana kuna ambao walikuwa wanajikabidhi kwa Mungu Baba halafu wanategua. Si kwamba sifahamu, nafahamu, ila msirudie leo. Sawa? Yaani alikuwa anajikabidhi kwa Mungu Baba halafu wakati anamalizia anafanyaje? Anategua. Mpaka uwe na ufahamu ndio umejua yuko anategua. Sasa msimtanie Mungu kwa sababu hadhihakiwi. Mimi.
Naongeaga hivi hivi, sifoki, naongeaga hivyo hivyo. Maana wengine mmezoea wanaotembea na fimbo, mmezoea wanaofoka mpaka mapofu yakatoka, lakini msimtanie Mungu. Mimi sijawahi kumtania Mungu hata siku moja, na nyie msimtanie. Huyu sio babu yetu wala sio binamu yetu, eh? Haya, sema Mungu Baba, lango la leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya wokovu kamili ambao umetuletea baada ya kutufikisha mahali ambapo tunajikabidhi wenyewe kwako. Tunajua tuliondoa nafsi ya shahidi wa uongo, nafsi ya hila, nafsi ya uongo, lakini roho za nafsi hizo zilikuwa bado zipo. Asubuhi ya leo, kabla hatujaendelea kujikabidhi kwako kwa damu ya msamaha, na wewe mwenyewe ukiwepo mahali hapa kusimamia, tunaondoa roho ya shahidi wa uongo, roho ya asi, roho ya vita, roho ya hila, roho ya vumbi, roho ya kahaba mkuu, roho zote chafu ambazo zimebebwa na kahaba mkuu tunazifuta kwa damu yako ya msamaha. Tunaondoa roho ya joka, roho ya kerubi, roho ya shetani na ibilisi, roho ya giza, ukiwa na utupu, roho ya majini na najisi, roho ya dhambi, uasi na uovu, roho ya malaika waasi tunaziondoa mahali hapa asubuhi ya leo. Roho ya malkia wa mbinguni, roho ya unajisi, roho ya siku saba za kerubi tunaifuta. Roho ya Mwanzo 1:2 tunaifuta. Roho ya udongo, vumbi, tope, majini tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, roho ya madanganyo matupu, roho ya ubeberusi, roho ya kutotii, roho ya mwanaume mwanamke tunaifuta na kusimamisha roho ya kichwa na kanisa, roho ya nyoka, roho ya kujitetea tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya kujihesabia haki, roho ya kukaa kwenye nafasi ya mwingine tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya laana, miiba, mingine, kula kwa jasho, uchungu, mashindano, kuwindana, kutupa nje, roho ya Kaini tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya kubishana na Mungu, roho ya damu ya Habili, roho ya Ruth, roho ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, roho ya simba, dubu, chui, roho ya mnyama asiyeeleweka tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya beberu, roho ya mti wa aibu, roho ya mashetani na wenye hila, roho ya kukosea kosea tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya kosa, roho ya makosa, mitego na tego, roho ya mashimo, mapango, maporomoko, roho ya kaburi, maiti na kifo tunaifuta kwa damu ya msamaha asubuhi ya leo. Roho ya mauti, roho ya sanda, kuteleza, kuzongwa na kuzimwa tunaifuta asubuhi ya leo. Roho ya kuzika, roho ya mwili, roho ya mtu na mwanadamu badala ya sisi uzao wa Mungu tunaifuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Roho ya mnyama, roho ya ubilikuli na uzandiki, roho zote za hila, uchawi, ushirikina, wanga, ulozi, ubaguzi, unajimu, dua mbaya, maombi machafu tunafuta asubuhi ya leo. Tunasimamisha roho safi ya Mungu mwenyewe Baba aliyetoka mbinguni, ambaye amekuja juu ya nchi kuishi na sisi. Tunaisimamisha mahali hapa, isimamie ibada hii ya kujikabidhi kwako kwa damu ya Mungu. Imekuwa kubwa kubwa hii. Sasa mimi jana tayari nilijikabidhi, iache tu hiyo, sawa? Na nielewa wale ambao bado, karibuni, unasema mimi nafsi namjua Mungu, au kama bado ni matengenezo, najikabidhi kwako Mungu Baba, namkabidhi kanisa wangu, nakabidhi wafunuliwa wangu, nakabidhi kituo kwako Mungu Baba, na wote wanaokuhusu wamilikiwe na nani? Na Mungu Baba. Haya, wale ambao bado mjajikabidhi kwa Mungu Baba, karibuni. Ndio ibada ya jana, leo, kesho.
Nafsi inayomjua Mungu najikabidhi kwa Mungu Baba maisha yangu yote na kanisa wangu na familia yangu na kituo nachokiongoza, nakabidhi kwa Mungu, watakatifu wote, kila kitu na wale wote wanaonizunguka nakabidhi kwako kwa Mungu Baba.
Mimi kuhani Silani hata Mabudu halisi najikabidhi rasmi kwa Mungu Baba leo pamoja na familia kanisa wangu ulionipa na wafunuliwa na uzao wa Mungu Baba na kituo cha kanisa la Mungu Baba mji wa haki pamoja na kila kitu kinachonihusu kwa sadaka hii imekuwa.
Mimi Kibali Ufunuo Halisi na jikabidhi kwa Mungu Baba animiliki mwenyewe, na mkabidhi kanisa wangu amilikiwe na Mungu, na kabidhi mfunuliwa na mfunuliwa wamilikiwe na Mungu, na mkabidhi pia hata watakatifu wote, na mkabidhi hata kituo, na mkabidhi hata mkoa wote.
Ngoja niwaambie. Kuna mataifa yanaabudu nyoka, ni Mungu kwao. Kuna mataifa yanaabudu mtu, kwao ni nani? Ni Mungu. Kuna mataifa yanaabudu mlima, kwao ni nani? Ni Mungu. Kuna mataifa yanaabudu mti, kwao ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ukisema Mungu, mti anaweza kaja sasa, haya nawachukua. Ambaye tuliambiwa mwisho atamkabidhi ni nani? Sasa kama makuhani mnakosea, unless uniambie unafanya makusudi. Mimi siamini kama wewe unafanya makusudi.
Mimi kuhani Kibali Ufunuo Halisi najikabidhi kwa Mungu Baba animiliki yeye, na mkabidhi kanisa wangu kwa Mungu Baba amiliki yeye, na mkabidhi mfunuliwa amiliki yeye Mungu Baba, na mkabidhi kituo amiliki yeye Mungu Baba, na kabidhi pia hata watakatifu wote wamilikiwe na Mungu Baba, pia hata makuhani wote waliopo katika ule mkoa wa Sura Halisi Kigamboni Savana wamilikiwe na Mungu Baba pamoja na vituo vyote. Imekwisha.
Mimi Utajiri Moyo Mpya, kwa sadaka hii najikabidhi kwa Mungu Baba. Maisha yangu yote nakabidhi kwa Mungu Baba. Kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu nakabidhi kwa Mungu Baba. Kituo nakikabidhi kwa Mungu Baba. Watakatifu nakabidhi kwa Mungu Baba. Kichwa namkabidhi kwa Mungu Baba. Ukuhani wake nakabidhi kwa Mungu Baba. Wafunuliwa na wakabidhi kwa Mungu Baba. Wazazi na ndugu wote na wakabidhi kwa Mungu Baba.
Shika neno kanisa. Mimi kuhani Mji Mtakatifu najikabidhi kwa Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, na mkabidhi kanisa wangu kwa Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, na wakabidhi na wafunuliwa wote ambao Mungu Baba amenipa, Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, na kabidhi na kituo ambacho Mungu Baba amenipa kukiongoza, na kabidhi na ukuhani ambao Mungu Baba amenipa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa.
Shika neno. Naitwa Wokovu Halisi, najikabidhi kwa Mungu Baba.
Shika neno. Mimi kuhani utimilifu mafanikio mapya najikabidhi kwa Mungu Baba nimiliki yeye, na mkabidhi kanisa wangu amilikiwe na yeye Mungu Baba, na kabidhi pia hata kituo alichonipatia amiliki yeye mwenyewe Mungu Baba aliyeko juu ya nchi, pia hata makuhani alionipa kutenda nao kazi Mungu mwenyewe amiliki aliyekuja juu ya nchi Mungu Baba.
Mimi kuhani damu moja halisi na mkabidhi Mungu Baba, Mungu aliyekuja juu ya nchi, maisha yangu yote na ukuhani wangu wote, na mkabidhi na kanisa wangu na wafunuliwa wote na kituo pia, na mkabidhi Mungu Baba akimiliki yeye kwa damu ya Mungu Baba.
Mimi Ufunuo Ufahamu namkabidhi Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu. Nakabidhi kichwa wangu, nakabidhi wafunuliwa wangu wote na familia yao, nakabidhi ndugu wa unabii wa kuokolewa, nakabidhi kwa Mungu Baba biashara zangu, nakabidhi kwa Mungu Baba wajibu wangu wa moto, nakabidhi mlima wa moto na nakabidhi kilimo na ufugaji kwa damu ya Mungu mwenyewe.
Subiri kidogo. Wewe unakabidhi kanisa, halafu kanisa anakabidhi kichwa. Rekebisha.
Na kanisa wangu ana nikabidhi mimi kichwa wake kwa Mungu Baba.
Sawa kabisa. Leta hapa, leta hapa.
Shika neno mrefu macho makubwa. Kwa jina naitwa Utimilifu. Leo hii namkabidhi Mungu maisha yangu, namkabidhi Mungu masomo yangu, Namkabidhi Mungu elimu yangu, namkabidhi Mungu wazazi wangu na ndugu zangu,